Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidi rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Amma kisa chetu cha leo ni kumhusu Sayyidina Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam alipotembelewa na malaika kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika sura Hud, walaqad jaat Ibrahima rusulana bilbushra. Ibrahim alijiliwa na mitume kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa bishara. Wamekuja wakipita malaika Jibril alayhi salatu wassalam, kama wanavyosema mufassirina, Jibril na Mikail. Wengine wanasema malaika walikuwa wengi zaidi, watatu, wengine wanasema na Israfil ama Israil vile vile alikuwa na malaika wengine. Katika kauli nyingine kama alivyoeleza Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, walikuwa malaika 11 walikuja kwa sura za kibinadamu kumtembelea Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Safari hii ilikuwa hasatan ni kuelekea ashabu Lut, watu wa kaumu Lut. Ilikuwa washaekewa na Mwenyezi Mungu kuwa wana maangamizi watu wa kaumu Lut. Sayyidina Ibrahim akapitia. Sayyidina Ibrahim akiishi katika miji ya Falastini, na Lut ni ibn ammi, ni kijana cha ndugu yake, ni mtoto wa ammi yake Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lut alikuwa na ukoo karibu na Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, na aliamua kugura wakiwa na Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam pamoja. Kisha yeye akatumilizwa katika miji ya Sodom na Gomora, na Sayyidina Ibrahim akawa katika mji wa Falastini. Ikawa huwasiliana na kila mmoja ajua kazi anayofanya mwenzake. Sayyidina Ibrahim yuko katika miji ya Falastini na Lut yuko mwisho mwisho katika mipaka ya Sham, yani katika nini maeneo ya Sodom na Gomora, ni katika mwisho nchi za Jordan kwa chini. Wamekuja mitume hawa na sura za kibinadamu na ni wazuri, wengi wameingia, wamefika kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sayyidina Ibrahim wakamtolea salamu na akawajibu salamun qaumun munkarun, na nyinyi vile vile muwe na amani wageni. Munkarun ni kuwa ni wageni wasiojulikana, ni katika adabu, kwa sababu aya hizi za Sayyidina Ibrahim na malaika zimekuja kufundisha adabu, adabu ya upokezi wa wageni, adabu ya kuwaandalia vipi. Sayyidina Ibrahim amwambia qaumun munkarun ni kuwa watu wasiojulikana, si kuwa wenye kuchukiza, la, ni kuwa hizi sura ni ngeni, lakini si kuwa mbona wageni, la, ni kuwa kwa adabu, ni lugha iliyotumika kama wanavyosema mufasirina kwa heshima, kuwa ni watu wasiotambulika katika miji hii, ni sura zilizokuwa ngeni. Kwa hivyo amewapokea bila ya kuwatambua kuwa ni kina nani hawa na nani, amewachukua na kuwaweka nyumbani kwa karibuni. Na Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa akipenda dhiafa, alikuwa akipenda ugeni, akiwakaribisha watu na kuwaleta karibu zaidi na kuwaandalia. Kama alivyosema wamekaa ndo mwanzo, fama labitha an jaa bi'ijlin hani, hakukaa muda, mara huyo alikuja Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam na ijl, na ng'ombe tayari hanid, ashachomwa, amechomwa tayari, yani nyama. Dakika ametoka Sayyidina Ibrahim, au kama anavyosema katika suratu Dhariyat ametumia faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin, amekaa ragha, yani raughani ni kule mtu kutoka, ameshawapokea wageni kutoka kwa siri, amekwenda ameeleza mara moja nyumbani.
Bila ya kutambulika kuwa amekwenda wapi, kwa siri dakika tu ametoka, ashafika, ameeleza wageni na kadhalika, kumeandaliwa. Mara hiyo hiyo jaa biijlin samin, yani kwa muda mchache sana, bila ya kutambulika kuwa ametoka, wale bado katika mazungumzo, ameharakisha na amekuja ameleta ijlin. Kwanza sifa yake samin, si ng'ombe tu, si kuwa ni ng'ombe mdogo vile na mwembamba hana nini, amemchagua mzuri wa ladha ambaye kwamba aweza. Kisha hanid ameshachomwa tayari, amemwandaa kwa haraka sana, kawaletea. Pengine mtu atauliza watatu malaika ama wanne ama ngapi, ama hata kama ni hao 11, je, ng'ombe mzima wakaandaliwa? Sidna Ibrahim alikuwa akipenda dhiafa, akipenda wageni. Wengine asema ilikuwa ni desturi yake, hata pika chakula kingi kingine akipeleka kwa majirani, pengine ndio ilikuwa maksudi yake, ama atawagawia nini, kuangalia maskini. Sidna Ibrahim katika sifa yake alikuwa hali mpaka kutafutwe nani yuko, mpaka nakumbuka tukio dogo, mashekhe zetu wakati mwingine wakitutolea kisa cha Sidna Ibrahim alayhi salatu wassalam, hukwambia nyumba yake ilikuwa ina milango minne ameiweka Sidna Ibrahim, akwambia yeye hukaa katikati, akipikiwa, akiandaliwa, akiangalia kila njia atakayepita upande wa kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, yani watu wote. Lakini ilikuwa maarufu ile ni kwa mufassirina ni kuwa alikuwa akizunguka kutafuta nani yuko ndo amwalike wakae wale pamoja Sidna Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hii ndio ilikuwa ada yake. Akawakurubishia, ameshatayarisha haraka, akawapa. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi, akamwambia haya, karibuni tuleni. Lakini yani katika ada kuwa ametoka, amekwenda, ameleta bila ya wale kujua, haku nini, kisha ameandaa mwenyewe, amekurubisha. Akakaa Sidna Ibrahim alayhi salatu wassalam kuwa haya, kama wanavyosema mufasirina Imam Ibn Jarir, yani Ibn Kathir na Al-Qurtubi, kuwa akiwaambia hatuwezi kula mpaka tutoe thamani ya chakula hiki, mpaka kwanza tuwe tumefikia thamani. Kauliza na thamani yake ni kitu gani? Sema an nadhkura Allah fi awwalihi wa akhirih, kwanza tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tumtaje Mwenyezi Mungu mwanzo na mwisho. Jibril alayhi salatu wassalam sema wallahi, huyu Mwenyezi Mungu kamuita kweli ni Khalilur Rahman. Kwa nini? Kwa lazima atoe thamani ya chakula chake, lazima amkumbuke Mwenyezi Mungu mwanzo na mwisho wa chakula. Ikawa ni sunna ambayo kwamba nini, kama wanavyosema mfasirina, ni sunna ambayo kwamba ilikuwa kabla kwa mitume waliotangulia, na sisi tumeiendeleza kuwa lazima tumtaje Mwenyezi Mungu mwanzo na mwisho wa chakula chetu. Utamwona Sidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoletewa maji baada ya kutoka Taif, aliposema bismillah, yule Abbas alishtuka, kwa sababu ni mila ilikuwa kabla kwa wale wafuasi wa mitume, ilikuwa wajua kuna kutajwa Mwenyezi Mungu kabla ya kula na kumaliza. Sasa ashtuka, huyu amejuaje? Maka hakuna mambo hayo ya kutaja na kabla na mwisho. Akashtuka. Hivyo Sayyidina Ibrahim akawaletea, wakamtaja Mwenyezi Mungu, lakini yeye ameanza, na ndio desturi katika adabu kuwa yule mwenyeji kwanza hutanguliza kuwatoa hofu wale wenye nini wageni wake, wa ataanza yeye kula ili kuwatoa hofu wale wageni wake na kuwapa kisha kuwapa huria kwa wasiogope kula, aanze mwenyewe. Sayyidina Ibrahim akaanza, lakini wale wamekaa hawakugusa kitu. Sayyidina Ibrahim aujasa minhum khifa, akawa ni mwenye hofu na wao. Ana hofu kwa nini? Hawa wamekuja, tumewaandalia sura zao nzuri, ni watu hawaonyeshi wana hatari ya aina yote, lakini katika dasturi na adabu ameandaliwa mtu ilikuwa na akikosa kula basi walikuwa na wasiwasi na mtu kama yule, ikiwa hakula basi amekuja kwa shari, akawa ana hofu sasa, je, hawa wamekuja kwa uzuri au wamekuja kwa ubaya? Na ikawa hujaandaa, sikuwa ana hofu ya kuogopa kupambana na wao. Wanasema mfasirina, Sayyidina Ibrahim alikuwa aweza kupambana na watumia, lakini si hofu ya kuwa atapambana nao, ni kuwa hawa nia yao ni ipi waliokuja nao, mbona ninawakurubishia na yote na tumezungumza kwa uzuri, au jasa minhum khifa, mbona Wakatambua hofu ya Sidna Ibrahim, ambia la takhaf, usiogope, inna rusulu rabbik, sisi ni mitume tumetumwa na Mola wako, ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ursilna ila qaumi Lut, kama ilivyokuja katika aya nyingine, tumetumwa sisi kwa watu wa Lut. Au katika nyingine, ursilna ila qaumi mujrimin, tumetumwa kwa watu waovu. Saidina Ibrahim kwa hofu yake, kuna Lut pale, msende mkaangamiza hivi hivi, kuna Saidina Lut, yani hofu yake ataangamizwa na yeye, pengine hana habari. Inna na'lamu ma fiha, inna na'lamu man fiha, tunajua nani wako katika mji ule Ibrahim, usiingilie. Mwisho wa aya hizi, baada ya kueleza kisa chake na mke wake Saidina Ibrahim, aliambia usiingilie hapa, kushapita amri ya Mola wako, wale wataangamizwa tu. Kwa hivyo wamekuja na bishara, wameogopa, hawakugusa, hawakula. Ikawa Saidina Ibrahim ana hofu. Katika aya wa mraatuhu qaima, mke wake msimama. Hii qaima wameeleza wanazuoni wakikhtilafiana hiyo qaima, ay qaimatun bikhadamihim, wamekaa, yani yule mke wake Saidina Ibrahim ndo alikuwa akiwahudumia hawa malaika walikuja na yani akiwaletea chakula, akiwapangia na kufanya. Pengine atashtuka mtu, mwanamke ndo amefanya hayo. Naam, kuna wakati mwingine ya juzu aweza kufanya, akamsaidia mume wake, akaandaa, akafanya kila kitu, kama ilivyokuja katika sahihi ya Imamu Muslim, na ameeleza hili Imamu Qurtubi katika tafsiri yake na Imamu Ibn Kathiri vile vile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sahl ibn Sa'd asema aliitwa na al-Asadi katika harusi, ilikuwa siku hiyo ameoa, ndo mwanzo mke wake ndo harusi wakati ule, akawa akaja kumwandaa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amealika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nikaha yake, na mke wake ndo bado harusi siku zile, basi akawaandaa yeye kuandaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mufasiri anasema si ajabu kwa hilo kuwa yeye ndo alikuwa amesimama akiwaangalia, au wengine wakasema amesimama kwenye pazia kuwa yuko sitra anaangalia malaika, yani wale wageni na Saidina Ibrahim alayhi salatu wassalam watakuwa vipi katika hali yao. Fabasharuhu bighulamin halim, akapewa bishara ya kuwa atazaa. Au katika nyingine fabasharnaha biishaqa wa min warai ishaqa Yaqub, akapewa bishara ya kupatikaniwa Ishaq na nyuma ya Ishaq kuwa atapatikaniwa Saidina Yaqub. Hii ikawa moja vile vile ya sababu ya kuwa alochinjwa na Saidina Ibrahimu ni Saidina Ismail, kwa sababu kama anavyosema Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, ikiwa Ishaq amepewa bishara kuwa na yeye atamzaa Yaqub, vipi angekuwa ameamrishwa amchinje na huko atapatikana? Ni katika jitihada za wanazuoni tafsiri wakizieleza. Kwa hivyo akapewa bishara yule mwanamke kuwa utapata, na alikuwa amekata tamaa kabisa. Baada ya kuwa amempa Hajar kuolewa na Saidina Ibrahim, akapata Saidina Ismail, ikawa na yeye ana hamu katika moyo wake ampate mtoto, lakini hakujaliwa. Baada ya tukio hili walikuja malaika na bushra wakimwambia utapata mtoto Ishaka, na mtoto huyo atazaa mtoto vile vile ataitwa Yaqub, na atakuwa wote wawili watakuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhahikat, akafurahika. Mufasirina wameeleza maana nyingi ya dhahikat, lakini tutashosheka kwa hii ya kufurahika. Wengine nasema habat, alipata na ada yake pale pale kuwa ni ajabu katika muujiza wa Mwenyezi Mungu, lakini dhahikat, akafurahika. Dhahikat wameeleza kwa maana nyingine, kwa nini yeye kufurahika? Ibn Kathiri akapendekeza kufurahika kwake ni kuwa amefurahika kwa sababu ya kuwa amesikia watu wa kaumu Lutu wanakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya machafu walikuwa wakiyafanya. Dhahikat, akafurahika. Dhahikat, wengine kaeleza amefurahika kwa sababu ya kupewa bishara baada ya umri mkubwa aliokuwa nao na amekata tamaa, hapati tena mtoto. Dhahikat, akafurahika. Kisha akiuliza kwa umri niliokuwa nao, fabima tubashir, ni bishara gani hii iliyoje napata kwa umri nilopitisha na kila yani na hali ilivyo, mzee alivyofika umri wake na, lakini vipi? Malaika ataajabina min amri llah, Mnastaajabu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, mnatia shaka, yani si kama kutia shaka, muna shaka. Je, mna shaka na amri ya Mwenyezi Mungu? Mnastaajabu kwa amri hii na ishapita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait innahu hamidun majid. Rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe juu yenu enyi watu wa nyumba hii ya Bwana Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hakika Mwenyezi Mungu ni Hamidun Majid, mwenye kuhimidiwa, mwenye Hamidun Majid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye sifa hizi. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukirimu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuyafanya yote haya kwa system. Sistaajabu watu wa nyumba Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Akafurahika yule mwanamke na kupawa bishara ile, malaika wakawa ni wenye kuendelea. Mufassirina wasema Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam pale waliposhindwa kumla yule nyama aliyotayarishwa na Sayyidina Ibrahim, basi akamgusa kwa mabawa yake akarudi hai kama alivyokuwa, baada ya kuwa alichinjwa na kuchomwa na ashaandaliwa na akawekwa, akaguswa na mabawa yake Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, akarudi hai kama alivyokuwa, akenda na kushikana na mamake, wakaendelea. Yani Sayyidina Ibrahim ilikuwa ni kawaida yake, akija mgeni humkirimu, akawapokea kwa uzuri, akawaandalia na kuwafanyia na kuwakurubisha. Angalia, ni wachache, lakini ng'ombe mzima amemchinja kwa sababu yao kuwaandalia. Sayyidina Ibrahim, kuna kisa na hapa tukimalizia, alimwalika mtu siku moja, kama tulivyotanguliza, yeye alikuwa ukija lazima mumtaje Mwenyezi Mungu mwanzo na mwisho. Akamwalika mtu akamwambia, haya, sema bismillah. Yule mtu akasema sisemi. Akamwambia, ikiwa hutosema basi huli, toka nenda zako. Akatoka yule mtu akenda zake, akatoka akenda zake, siwezi kusema, akatoka akenda zake. Akifika nje, Sayyidina Ibrahim amejiliwa na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, aambiwa Mwenyezi Mungu kila siku anamruzuku pamoja na ukafiri wake, hasemi bismillah. Mwenyezi Mungu kila siku anampa riziki na kumlisha. Wewe umemfukuza siku moja hii kwa sababu ya kutosema bismillah. Sayyidina Ibrahim akaingiwa na hofu, akazunguka mbio kwenda kumtafuta, akiangalia huyu yuko wapi. Akamfuata, akamwambia rudi, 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 twende tukale. Akamwambia wallahi sirudi mpaka unambie, sirudi mpaka unambie kwa nini wanirudisha. Akamwambia Mola wangu amenikemea kwa sababu ninakufukuza kwa kutosema bismillah. Asema Mola ambaye ninakataa kumtaja amekwambia unirudishe mimi, basi ni Mola mkarimu, ni Mola mkarimu zaidi. Kwa hivyo ninaamini na nashuhudia kuwa hakuna mwingine ila yeye wa kuabudiwa kwa haki. Wakarudi na Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, akala chakula kile akiwa ni mu'min mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndicho kisa cha Ijl wa Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tumeona huyu alikuwa ni ijli wa bushra, amepeana bishara kwa Sayyidina Ibrahim na mke wake, na yule ijli wa Bani Israila alikuwa ni ijli wa adhabu na makemeo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu alikuwa ni wa bushra na huyu ni wa mwingine ni wa bushra na mwingine ni wa adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni tofauti. Na hii ndio kuelezea ijl zote zilizotajwa ndani ya Qur'ani kuwa zote ni hizi mbili tu, yule alikuwa akiabudiwa na Bani Israila na huyo ambaye kwamba Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam amewakurubisha kwa wageni wake malaika walikuwa watukufu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, dhaifun mukramin, ni wageni waliokirimiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na pumzi na nafasi na afya, tutaizungumzia kesho Bakara kama ilivyotajwa. Nitakuwa tumemaliza nadhani Surat al-Bakara kumweleza, yani kueleza ng'ombe, kisha tutaangalia na wengine waliotajwa katika hayawani katika Qur'ani baada ya Bakara. Nafikiri kunao Kuna visa vingine ambavyo kwamba vimetajwa ndani ya Suratul Bakara, lakini ya wanyama wengine ambao kwamba wametajwa katika sura hii. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqqihna wa faqqih lana wa karabatin lana fi dinina ma ahli kutri untha wa dhakar. Allahumma waffiqna waffiq alqawla lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq alkulla halalan daima wala khilla atqiya ulama, nahdha bikulli khairin wa nukfa kulla shar. Allahumma aslih lana kulla ash-shu'un wa akirra bima tarda minka al-uyun, waqdi 'anna ya rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir wastur anta khayru man satar, wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi wal khayri da'ana bis-sidqi wal wafa bikitabin fihi lin-nasi ash-shifa, wa ala ali an-nabi ash-shurafa wa ala ashabihi masabih al-ghurar. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka, wa la tuwallina waliyan siwaka, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi.